Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa zamani wa Misri Hosni Mubarak ameachiliwa huru kutoka gerezani baada ya kukaa ndani kwa miaka 3. Rais wa Tanzania John Magufuli atoa onyo kwa wamiliki wa vyombo vya habari kuhusu uhuru wa habari.
Nawaambia wamiliki wa vyombo vya habari, be careful and watch it. Kama mnafikiri mna freedom ya namna hiyo, not to that extent.
Vuta ni kuvute ya rindima ndani ya bunge kuhusu muswada wa bima ya afya Marekani unaotaka kuondolewa na Donald Trump. Katika habari za michezo, moto kuwaka Kampala. Wanariadha wamiminika jijini Kampala kwa ajili ya michuano ya mbio za nyika zitakazofanyika siku ya Jumapili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Alikuwa rais wa Misri Hosni Mubarak ameachiliwa huru baada ya miaka 6 gerezani. Bwana Mubarak aliondolewa madarakani wakati maandamano ya vuguvugu la nchi za Kiarabu yalipofanyika Misri mwaka 2011. Wakili wake anasema Mubarak ameruhusiwa kutoka hospitalini ambapo alikuwa chini ya ulinzi wa polisi kama mfungwa. Sasa amerejea nyumbani kwake mjini Cairo. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Medani ya Tahrir Square ulipoanzia mwamko wa mageuzi nchini Misri mwaka 2011. Lakini sasa hakuna maandamano, ni mzunguko wa barabara tu. Rais Mubarak aliyetawala kwa miaka 30 alipinduliwa na sasa ameachiwa huru kutoka gerezani. Mubarak ndiye kiongozi pekee aliyeshtakiwa kufuatia mageuzi, lakini hatimaye akaondolewa mashtaka ya kuagiza kuuawa kwa waandamanaji. Alitumika kifungo cha miaka 3 kwa kosa la ubadhirifu wa fedha za umma. Kadhia iliyofuatia Misri, wengi walitamani angerejea madarakani. Mmoja wa wafuasi wake aliunda kikundi alichokiita Samahani Rais.
كنت واثق من أول يوم ان هو بريء من
Nilifahamu tangu mwanzo hakuwa na kosa lolote, kwa sababu mtu aliyepigania uhuru wa nchi hii hawezi kuwaua vijana wa nchi yake.
5 سنين، فحسينا
Hatimaye tumeshinda. Ni ushindi mkubwa kwa kiongozi shujaa.
وكلمنا نهاية المشوار بانتصار عظيم.
Kwenye barabara za mji wa Cairo hakuna msisimko wowote kuhusu taarifa za kuachiwa huru kwa mtu ambaye mamilioni ya watu walitaka afungwe na kuhukumiwa kifo. Wamisri walitaka uthabiti na wakamchagua kiongozi mwingine wa kijeshi, Abdul Fattah Asisi. Alikomesha wanaharakati wenye msimamo mkali wa Kiislamu na wapiganiaji demokrasia.
Therapy now? No, it's finished.
Waliojeruhiwa kwenye maandamano ya Tahrir Square wanaishi na makovu. Randa alipigwa na kujeruhiwa na polisi mwaka 2011, lakini aliendelea kufanya kazi kama muuguzi hospitalini. Alisherehekea Mubarak alipong'atuliwa na sasa anasikitika kwamba ameachiwa huru tena.
يعني أنا أول بوست كتبته امبارح الصبح،
Niliweka ujumbe wa Facebook nikauliza, ewe Mwenyezi Mungu, wapi haki zangu?
يا رب حقي وحق كل مصاب.
Haki za wale waliouawa na kujeruhiwa. Watu wengi wanashangaa sana.
فلقيت الناس متعاطفة معايا جامد أوي، لقيت إن في ناس.
Kuachiliwa kwake huru ni ishara ya rushwa iliyokithiri katika nchi hii.
Mageuzi yaliyofanyika miaka 6 iliyopita nchini Misri yalionekana kuwa jambo kubwa, lakini faida zake hazipo tena. Bado maelfu ya waandamanaji na wafungwa wa kisiasa wangali gerezani. Wanabakia na swali, je, mabadiliko na uhuru waliopigania viko wapi?
Naam, ni taarifa ya Peter Musembi, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Hosni Mubarak akitoka gerezani baada ya kukaa ndani kwa miaka 6. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na mgombea urais wa mrengo wa kulia kutoka Ufaransa Marine Le Pen jijini Moscow, jambo la nadra sana kufanyika. Rais Putin amesema hatua hii haimaanishi kuwa anajaribu kushawishi uchaguzi wa Ufaransa unaofanyika mwezi ujao, ila ana haki ya kuwasiliana na viongozi wa kisiasa. Gambia itaanzisha tume ya ukweli na upatanishi kuchunguza ukiukaji wa haki za binadamu wakati wa utawala wa rais wa zamani Yahya Jammeh. Mali aliyokusanya Bwana Jammeh pia itachunguzwa. Serikali iliyopita ilituhumiwa kuadhibu watu na kusababisha baadhi ya watu kutoweka katika miaka 22 ya utawala wake.
Uganda imethibitisha kwamba viwavi jeshi vilivyovamia Afrika vimeangamiza mazao kusini mwa Afrika. Waziri wa Kilimo Vincent Ssempijja amesema viwavi hivyo vimethibitishwa kuwepo katika wilaya 20 za nchi hiyo. Asilimia 40 ya zao la mahindi limeharibiwa katika maeneo ambapo viwavi jeshi vimetapakaa. Naam, wabunge wa chama cha Republican walio wengi katika bunge la Congress wamefanikisha hatua ya kuwasilisha mjadala kuhusu mswada mpya wa afya ambao Rais Donald Trump ametaka kura ya kukubali ama kukataa ipigwe hii leo. Mswada huo unalenga kubadilisha baadhi ya sehemu za sheria ya bima ya afya ya Rais Barack Obama maarufu kama Obamacare. Bwana Trump amesema baada ya miaka 7 ya Obamacare ni wakati mwafaka wa kubadili sheria hiyo, lakini kiongozi wa bunge wa Democrat Nancy Pelosi amesema mswada mpya utawafaidi matajiri peke yake nchini Marekani. Beryl Wambani anaripoti.
Rais Donald Trump amechoka kufanya majadiliano. Baada ya siku kadhaa zilizomshughulisha kweli, ujumbe wake kwa wanachama wa Republican ni kuwa anataka kura ya mswada uidhinishwe ama hali isalie ile ile.
For 7.5 years.
Kwa miaka 7.5 tumekuwa tukiwaahidi wa Marekani kwamba tutafutilia mbali na kurekebisha sheria hii, kwani haina faida kwa familia nyingi, na tunafanya hivyo.
Licha ya mtazamo huu, kuna upinzani kutoka kwa baadhi ya wanachama wa Republicans. Kwa baadhi, mabadiliko katika mswada yamezidi na hayafai, huku kwa baadhi hayatoshi.
We have not gotten enough of our members to get to yes at this point under what we're currently considering.
Hatuna wanachama wa kutosha ili kuidhinisha mswada kwa wakati huu, lakini tumeweza kupiga hatua za kuwashawishi wenzetu.
However, I would say progress is being made.
Raia waliandamana kwenye mitaa ya mji mkuu. Wamarekani milioni 24 wanaweza kupoteza bima za afya ikiwa mageuzi yataidhinishwa na kutekelezwa. Jessica Sanchez ana tatizo la uti wa mgongo na familia yake tayari ina shida ya kupata dawa zake.
We try our hardest to save money because we know the medication's not going to finish in 30 days.
Sisi huhitaji sana kuweka akiba, kwani tunafahamu kuwa dawa hazitadumu kwa zaidi ya mwezi mmoja.
They only last for 30 days.
Kwa hiyo kila mwezi lazima tuweke akiba ili kuweza kununua dawa.
So every month we have to start saving more and more money.
Waandamanaji waliizingira ikulu ya White House na matumaini kuwa Rais Trump ataisikia dua yao. Wasiwasi wao mkuu ni kupoteza uwezo wa kupokea huduma za afya zinazowashughulikia wanawake wajawazito na wenye matatizo ya akili. Huku ndani ya ikulu, Trump alizingirwa na wanaomuunga mkono. Kwa wengi wao, bei ya bima za afya ziliongezeka sana na kuwasababishia kumchagua Trump ili kuleta mabadiliko.
By the way, it's close not because Obamacare is good, it's close to politics.
Kura zimekaribiana sana, sio eti kwa sababu Obamacare ni nzuri, kwani kila mtu anajua sheria hii siyo nzuri, ila ni siasa tu.
They know it's no good. Everybody knows it's no good. Only politics, because we have a great bill, and I think we have a very good chance, but it's only politics.
Tuna mswada bora na ninafikiri itaidhinishwa.
Lakini rais bado ana kibarua kikubwa cha kuwashurutisha wanachama wake.
We're going to have a long talk, and I'm not going to make it too long because I have to get votes.
Tutakuwa na mazungumzo zaidi. Sitaki yachukue muda mno kwa sababu tunataka kupata ushindi baada ya kura.
I don't want to spend too much time with you and then lose.
Rais Donald Trump ametoa kauli ya mwisho, lakini hii ni kama pata potea kisiasa na uwezekano wa kushindwa upo. Beryl Wambani, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: aliyekuwa rais wa Misri Hosni Mubarak ameachiliwa huru baada ya miaka 6 gerezani. Bwana Mubarak aliondolewa madarakani wakati wa vuguvugu la nchi za Kiarabu yalipofanyika nchini Misri mwaka 2011. Wakili wake amesema Mubarak ameruhusiwa kuondoka hospitali mjini Cairo. Wabunge wa chama cha Republican walio wengi katika bunge la Congress wamefanikiwa kuwasilisha mjadala kuhusu muswada mpya wa afya wa Rais Donald Trump wa kura ya ndio ama kukataa muswada huo. Muswada huo unalenga kubadilisha baadhi ya sehemu za sheria ya bima ya Barack Obama, Obamacare. Kwa mara ya kwanza mahakama ya kimataifa ya ICC imetangaza kwamba kila mtu aliyeathiriwa na mashambulio yaliyofanywa na mbabe mmoja wa kivita nchini Kongo alipwe fidia ya dola 250. Germain Katanga kwa hivi sasa amefungwa jela. Mwaka 2013 alikishambulia kijiji kimoja na atalazimika kuwalipa karibu watu 300 jumla ya karibu dola milioni 4. Na tulichambue swala hilo sasa na wakili Mbuthi Gathenji ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa wanachama wa bodi inayowatetea waathiriwa wa makosa dhidi ya binadamu nchini Kenya. Karibu sana Bwana Mbuthi. Labda kwa tamko hili kutoka ICC ina maana Litawaridhisha kweli hawa walioathirika?
Kwanza ni lazima nifanye kurekebisha hapo. Mimi sio mwenyekiti wa board ya waathiriwa. Mimi tu ni wakili na nimewahi kusimamia waathiriwa katika koti ya ICC au kupeleka maombi kwa ICC kwa wale waathiriwa.
Sawa sawa, tunaomba radhi sana kwa hilo. Nashukuru sana Bwana Mbuthi. Yeah, labda uniambie sasa dola 250 kwa hawa watu itawafanya wasahau yaliyowakuta?
Kwanza haiwezi kukamilisha ili matakwa ya waathiriwa. Na tena sijui kama huyu mshtakiwa kusema kweli ana uwezo wa kulipa gharama hizo zimeamriwa na koti. Kwa hivyo hapo naona kuna shida kutokana na watu wengi kama huyu mshtakiwa anaweza kuwa hana hizo hela za kutosha.
Na kitu gani hasa
Tumewahi kupata
utaratibu gani utafanyika kuhakikisha kwamba kila mtu kweli anafikishiwa hizi fedha?
Sasa ikiwa yeye hawezi, ile njia inafaa ni kutoa amri kutoka kwa koti iingilie ile fund, yani trustee fund for the victims, ili waathiriwa wapate msaada kutoka kwa hiyo fund imewekwa kwa waathiriwa.
Na wamesema kabisa kama ulivyodokeza hapo kwamba hizi fedha kusema kweli ni kama ishara tu ya kuonyesha kwamba wanafahamu, lakini madhila ambayo walifanyiwa, mahakama itahakikisha vipi pengine kuona kwamba katika nchi nyingine labda hatua kama hizi pia zinachukuliwa?
Hiyo ndio njia mwafaka. Kwa kusema kweli, tukiongea habari ya ICC yenyewe, wale wameunda hiyo koti wana mpangilio kulingana na vile kila member anafanya contribution, yani anachangilia hiyo trust fund. Kwa hivyo hapo ndio njia tu ya kuwasaidia ikiwa mshtakiwa hana hela za kutosha.
Naam.
Na Waafrika wenyewe, nchi ya Afrika tuko na countries kama over 34, yani ni wengi 34 wanaweza kufanya msaada kwa hiyo trust fund.
Nashukuru sana Bwana Gathenji kwa kuweza kuzungumza nasi na kuzungumzia swala hili kufuatia hukumu hiyo ya ICC. Asante sana. Naam, mijadala bado inaendelea nchini Tanzania juu ya mfululizo wa habari ambayo kila uchao inaonekana kuchukua sura mpya. Leo pamoja na mambo mengine, gumzo kubwa hasa katika mitandao ya kijamii limekuwa ni juu ya onyo ambalo rais wa nchi hiyo John Magufuli amelitoa dhidi ya wamiliki wa vyombo vya habari katika sherehe za kuwaapisha watumishi wa serikali, ikiwa ni pamoja na waziri mpya wa habari Dr. Harrison Mwakyembe. Mwandishi wetu Sammy Awami anasimulia zaidi kutoka Dar es Salaam.
Huyu ndiye waziri mpya wa habari. Dr. Harrison Mwakyembe ameapishwa leo Ikulu ya Dar es Salaam nchini Tanzania na Rais John Pombe Magufuli. Dr. Mwakyembe anachukua nafasi ya Nape Nnauye ambaye kufuta kwake kazi ilikuwa ndio taarifa iliyotawala vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari katika taifa hili la Afrika Mashariki. Lakini Rais Magufuli ametumia fursa ya kumwapisha waziri mpya wa habari na maafisa wengine leo kuvikosoa na kuvionya vyombo vya habari kwamba haviwajibiki, vinapendelea na kukuza habari bila sababu na hivyo kuharibu taswira ya serikali.
Niwaombe waandishi wa habari muitangulize Tanzania kwanza. Siku ikiharibika Tanzania, na ninyi mtakuwa mmeharibikiwa, pamoja na wale waliowapanga kuandika mnayoyaandika. Nawaambia wamiliki wa vyombo vya habari, be careful and watch it.
Kama mnafikiri mna freedom ya namna hiyo, not to that extent.
Ni mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kulifanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri tangu aingie madarakani mwaka mmoja na nusu uliopita. Kwa kipindi hiki kifupi, utawala wake umepokelewa kwa hisia tofauti. Rais Magufuli alipongezwa na wengi ndani na nje ya nchi kwa kasi ya utendaji wake. Alianza kwa kasi kwanza kupambana na ufisadi ambao ndio ilikuwa ajenda kubwa wakati wa uchaguzi. Kisha likaja suala la huduma za afya kuimarishwa alipofanya ziara ya ghafla hospitali ya Muhimbili. Baadaye alipambana na wafanyakazi hewa kufuatilia utendaji wa serikali. Lakini sasa wakosoaji wake wanahofia jinsi anavyokabiliana na baadhi ya mambo. Kwa mfano, alizuia mikutano ya siasa kwa vyama vya upinzani. Chini ya Waziri Nape ambaye sasa amefutwa kazi, vyombo vya habari, magazeti na redio vilifungiwa. Sasa kumfuta kazi aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye kumezusha hisia tofauti. Tamko hili la Rais Magufuli kuvionya vyombo vya habari na uamuzi wake kumfuta kazi waziri wa habari Nape Nnauye vinaonekana kuligawa taifa kimtazamo, wakiwapo wale wanaounga mkono maamuzi yake, lakini wengine kutokukubaliana naye.
Kuna sehemu sijafurahishwa kwa ile uhuru wa habari.
Anavyosimamia utendaji kama vile kule bandarini yale makontena ambayo yalikuwa yamebeba magari.
Mimi naweza nikasema kwamba sio mazuri, kwa sababu amekuwa akichukua hatua haraka kabla ya kufuatilia kwa kina kwamba ni nini tatizo ya maamuzi anayoyafanya.
Licha ya maoni hayo, Rais Magufuli anasema anataka kuisafisha nchi yake, ingawa mwenyewe amekiri kuwa si kazi rahisi, na amesema ana dhamana ya kutafuta maendeleo ya watu wake. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Naam, katika habari za michezo hapo baadaye, Lewis Hamilton ameongoza katika mbio za majaribio za Australia kabla ya kuanza msimu mpya wa mbio hizo. Tutakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo, na tukianza na riadha. Kenya, Ethiopia zimetawala katika mbio za nyika tangu mwaka 81 na macho yote sasa yameelekezwa jijini Kampala ambapo mahasimu wa Afrika Mashariki watatunishiana misuli siku ya Jumapili. Karibu wanariadha 600 wamewasili Kampala katika kile kinachoonekana kama moja ya matukio makubwa ya kimichezo nchini humo. Lakini wakazi wa Kampala wenyewe wanatazamaje michuano hii? Isaac Mumena anatuarifu zaidi.
Hakuna msisimuko. Waganda wengi hawafahamu kuna mashindano ya mbio za dunia. Ukitembea mitaani watu unawauliza Jumapili kuna mashindano ya mbio za dunia za cross country, hawana habari kwa sababu waandalizi wa mashindano hawakuweza kuhamasisha mashindano haya ili Waganda wayafahamu. Kama ulivyo utamaduni wa mashindano haya ya cross country, Kenya wana nafasi kubwa ya kushinda kufuatana na kikosi chao kina bingwa mtetezi upande wa wanaume Geoffrey Kamworor na Leonard Barsoton. Alafu upande wa kina dada kuna bingwa wa Olympic Faith Chepngetich pia ingawa watapata upinzani kidogo kutoka kwa Ethiopia na wenyeji Uganda, kwa sababu Uganda na wao wamejiandaa zaidi, angalau wapate hata nafasi ya tatu au ya nne. Kwa hiyo watapata tu upinzani, lakini Kenya wana nafasi kubwa ya kuchukua medali ya dhahabu.
Ni Isaac Mumena huyo akiripoti kutoka Kampala. Katika mbio za magari ya langalanga, Mercedes wanaonekana kuendeleza kasi ile ile waliomaliza nayo msimu uliopita baada ya bingwa huyu mara tatu wa dunia Lewis Hamilton kutawala mbio za majaribio leo nchini Australia. Hamilton aliongoza huku akifuatiwa na dereva mwenzake wa Mercedes Valtteri Bottas. Bottas alionekana kujipanga vyema na kumzidi dereva wa Ferrari Sebastian Vettel katika siku iliyokuwa na mawingu mjini Melbourne. Meneja mpya wa mbio za magari ya langalanga amesema kipaumbele chake ni kuhakikisha kwamba wanaondoa timu moja kuhodhi mashindano hayo. Namuona Lewis Hamilton na kwa mbali pale akitokea ni Sebastian Vettel. Katika soka, Manchester City wamekubali shtaka la chama cha soka cha England kwa kushindwa kuwadhibiti wachezaji wake katika mchezo wa Jumapili wa Man City na Liverpool. Mtafaruku ulizuka baada ya mwamuzi Michael Oliver kutoa penati kwa Liverpool baada ya beki Gael Clichy kumkwatua Roberto Firmino. James Milner alifunga kwa mkwaju wa penati. Mchezo huo ulimalizika kwa 1-1. Kesi hiyo sasa itasikilizwa katika tume huru ya chama cha soka. Clichy na David Silva wote walionyesha kadi za manjano katika mchezo huo.
Mwisho wa habari za michezo. Naam, na sasa katika taarifa moja ya kuvutia kabisa hapa tutizame wanamitindo watoto ambao taarifa hiyo imeandaliwa hapa na Chama Omar Matata. Hebu tumsikilize.
Huyu ni Lauren Natasha Campbell. Huyu mtoto mdogo wa Kisingapore amekuwa akishiriki katika mashindano ya uzuri tokea alipokuwa na umri wa miaka 3. Sasa ana miaka 6, ameshiriki kwenye mashindano zaidi ya 15. Kituo chake kinachofuata ni Bulgaria.
Unakumbuka shindano la kwanza?
Ndiyo, napenda sehemu wakati tukienda hapa. Alafu tunachagua mkao. Alafu tunakuja hapa, tunachagua mkao.
Nalazimika kufanya utafiti mwingi, na ikiwa wanasema kipaji, lazima nimtafutie mwenye kipaji, mavazi maalumu na kila kitu. Na kutembea, nitamtafuta mkufunzi kabla wakati kufika. Kwa hiyo mwezi mmoja kabla ya safari yetu, nitamtafuta mkufunzi wa kumfundisha jinsi ya kutembea katika jukwaa mara moja kwa wiki. Vitu vingine kama vile mavazi maalumu siku zote tunaviagiza kutoka Marekani, ambako wanashughulikia mavazi hayo maalum.
Hii ndio nguo niipendayo sana. Hii ni rangi ya waridi na inatatarika. Na itazama sehemu hii. Inatulia wakati ukitembea. Hii ndio sababu naipenda.
Nguo za tamasha zinagharimu kuanzia dola 100 hadi zaidi ya dola 1000. Wanaoshindana wanahitaji nguo zisizopungua 2 kwa kila tamasha moja, na kuna mafunzo ya upambaji wa nywele. Nchini Marekani peke yake, tamasha za urembo za watoto zinaingiza dola bilioni 5. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo vile vile matangazo yetu ya TV haya unaweza kuyaona hapo baadaye. Hali kadhalika matangazo yetu ya radio ya Amka na BBC, taarifa za habari za kila saa vile vile Amka na BBC unapata hapo bbcswahili.com. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu usiku huu ni kwamba aliyekuwa rais wa Misri Hosni Mubarak aliondolewa madarakani wakati wa maandamano ya mwamko wa vuguvugu la nchi za Kiarabu mwaka 2011 ameachiliwa huru baada ya miaka 6 gerezani. Wanachama wa Republican walio na Rais wa Tanzania John Magufuli amewaapisha mawaziri wapya wawili baada ya kumfuta waziri wa habari Nape Nnauye hapo jana. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.